These things.
Can I have some hot videos? Na amemwandikia. Akatumia picha ya nini? Hii video. Hey, hey.
Hebu acha kunishika.
Wah, wah.
Unaamini hizi vitu?
Kasheri ni nani?
Wah.
Sijui.
Hey.
Surely.
I don't know.
Hey.
Sijui surely.
Kasheri ni nani?
Bibi, mimi nakupenda hivi.
Sasa unataka tuanze kupiga kelele kwa barabara? Nini yake woye? Nilikosea nini mama? See, I thought you loved me. I thought
Purity, Purity.
Okay.
Eh?
but dad,
Jesus. Sasa ona.
Ni maneno gani sasa ulikuwa
dad,
Sasa ona, ona
unasema mbele ya baba yako?
dad,
sasa, ona sasa, ona
Eh?
dad,
sasa.
Ni maneno gani ulikuwa unasema?
dad. Oi, dad
Ona sasa.
Eh?
usikufe haki. Dad oi.
Baba.
Unasikia maneno yako ile umesema mbaya ndio
Unajua ndio umekuwa ukinishughulikia.
Welcome, of course, to PASTA SHOW. I'm your host, I'm Stano. Kama kuna kitu inakuanga mbaya ni kuwa addicted to work, si ndio? Right now, it has been some several months, I think, bila mimi kuonekana on your screens, eh? And I really missed this opportunity. Thank you guys for the prayers. Thank you guys for always working with us. Thank you for supporting that guy anaitwa Thompson. Na najua mmemshikilia sana, si ni kweli? And I hope even as at now bado tutaendelea kumshikilia kwa sababu bado sio kwa sawa kabisa. Lakini naomba Mungu aweze kuniregeshea zile miaka ambayo imeliwa na nzige, si ni kweli? Yeah, I'm so happy I'm back to work. Ingawaje shida hapa 1 2 3, lakini lazima I keep going, si ni kweli? Stopping, quitting is never an option hapa. Alright? And I really appreciate. Naona hapa hivi ni kama kuna kakitu. Ni marafiki ama acha tusikie. Hi, excuse. Saseni? Mko salama? Oh, naitwa Stano. Si niongeeni na nyinyi for 1 minute peke yake. There is something tunaendelesha.
Tunaenda mbali.
Mnaenda mbali? Okay, sita take your time.
Nazindikisha watoto wangu.
Oh, sita take your time,
Eh.
Habari ya leo lakini kwa salama?
eh? Mzuri sana. Sita take your time, eh?
Mm.
Nafanya na media show inaitwa PASTA SHOW.
Oh.
Iko located hapa Kenya na mostly tunakujanga tu kuongelelea mambo na real estate, mambo kama hizo. Na mambo bado kidogo tunaguza kuhusu familia kidogo. Saa leo tumekuwa huku kwenu, nilikuwa nataka mnirecommendie hata kama ni nyumba moja ile yenye mnajua ni smart sana, yenye maybe tunaweza cover. Hiyo ndio tunafanyanga actually, hata ukiangalia pale tuko na cameras, eh. So mnaweza kuwa aware tu tunawarecord. I don't know kama mtakuwa comfortable na hiyo. Najua watu wengi wanachukia cameras, lakini naomba tu mniruhusu tu kuwaomba tu ile tu.
Ni hapa sasa unajua na wazazi hapa
Mm.
Sasa kama hana wazazi wangu, huu ni mzee.
Oh, nani huyu na huyu?
Huu ni mzee wangu.
Mimi ndio baba yake.
ile bibi yangu.
Oh, wewe ndio. Oh, huu ni bibi yako.
Eh.
Aha.
Huu ni baba yangu na huu ni mama yangu.
Oh.
Sasa wamekuja kututembelea, tunawazindikisha.
Home. Ah.
Eh.
Hey, actually I'm very happy to meet you, eh. Nimefurahia sana. Mimi naitwa Stano.
Eh.
Nafanya na hiyo TV inaitwa PASTA SHOW TV. Si nimewambia Kenya tunafanya sana sana ni hiyo.
Eh.
Ya kukuja tunaongea na watu mambo ya real estate, lakini sometimes hata venye mmeniambia nyinyi ni familia, ningependa hata mtukuzie familia kidogo jameni. Na yes, unajua familia, uzuri wa familia ni kukaa ukishapenda makali. Na familia haina hadi kitabu. So ni mimi nakupea mawaidha kidogo, unanipea mawaidha kidogo. Tunajua vile tunaendeleza.
Napata funzo hapa.
Exactly.
Bora tu harakishe ndio waweze kufika.
Aha.
Unajua sasa shule zinafunguliwa.
Oh, wanaenda?
Tunaelekea mbali kidogo.
Eh.
Oh, mnatoka
Kwa madhe.
Eh, kwa madhi.
oh, kwa madhi.
Eh, wanaenda eh.
Oh, sasa ndio mna home. Oh.
Hatutaki wachelewe juu wako na watoto.
Watoto pia.
Okay.
Eh.
Nimefurahia kama this is your dad.
Yeah, mimi am the dad.
Yeah, this
You look very young.
Usijali, mi mwili ndio imekataa.
Ah.
Lakini mwili ndio imekataa.
ni mwili Mwili.
Lakini miaka tumekula chumvi kidogo.
Kwani uko miaka ngapi?
Nakula mzuri lakini mwili nayo Mungu amenibariki na yeye. Sasa hii inaelekea karibu 50 something hapo.
Oh. Ala, na haukai. Lakini I think zingine zinakuwa ni baraka za Mungu, si ndio?
Neema.
Neema.
So would you mind maybe pia hapa niko na mic eh? Juu ya sauti niwaeke and then sijui nitaweka nani. Juu hii mambo unajua sana sana tunaongeleleanga mambo ya relationship, family, na naona hapa hata niko na two families eh? Niko na yako na niko na yao. Mama na watoto, si ndio? Niweke nani?
Yaani baba,
Weka watoto.
Niweke mtoto.
weka watoto ndio tuwaambie,
Weka watoto.
So acha niweke
ndio hao ndio bado young. Sisi tumekula kula,
Hawa bado ni wachanga, tumekula kula chumvi.
nyinyi mmekula chumvi.
tusikie wanasema namna gani.
Wacha niweke mugani. Wacha kwa tuanze na wazazi. Then tuende kwa watoto. Si ndio?
Ni sawa.
So ningependa niambiwe venye tutasimama. Tusimame aje? Aha, naambiwa watoto wakae hii side, wazazi wakae hii side.
Watoto wakuje pande hii.
Si ndio?
Tuangalie tu kwa macho, angalie.
Utadundia wapi?
Wacha tuambiwe.
Kazi ya kudunda.
Aha. Tukae aje hapo hivyo? Hivyo naambiwa tuko perfect perfect. Wacha hata hii yangu pia niweke mtoto ndio tumsikie vizuri. Si ndio?
Kweli.
Unajua sasa nimeweka ladies. Ladies ndio nimeweka mics eh.
Ladies first.
Nimeangalia pale pale mbele.
So kwanza tungeanza introductions.
Mm.
Aha. Angalia tu kamera tuambie ni nani.
Mi naitwa Mama Purity.
Aha.
Purity ni msichana wangu.
Oh, okay. Na naona wewe ni mrefu kweli kweli.
Mungu alisema nifike hapo kidogo.
Oh, okay. By the way, Purity naona wanafanana na dad.
Kabisa.
Ni copyright ya dad.
Kabisa.
Hapa ni kama ulilala darasani.
Nilala kidogo.
Aha. Na wewe?
Mimi ndio Baba Purity.
Oh, okay. Oh, Baba Purity,
Mimi naitwa Rafael, huyu ni bibi yangu.
Aha. Oh, Raphael.
Ama niite Mark.
Oh, Mark. Oh, okay.
Huyu ni bibi yangu, nifaulu, nikachukua kwa huyu mzee.
Okay.
Huyu mtoto mmoja wa pekee tu.
Oh.
Ana mwingine.
Oh.
Ndio sasa nawaita kama ni kijana yangu, msichana yangu.
Oh.
Tulibarikiwa na huyu mmoja tu peke yake.
Oh, peke yake.
Peke yake.
Okay. Sitaki kuuliza maswali mingi. Unajua watoto ni Mungu hupeana.
Kabisa.
Ne.
Mm.
Si ndio? Ni baraka za Mungu, si ndio?
Mm.
Yeah, so you mumekuwa married for how long? Kwa sababu kama huu ni yeye the only kid mko naye na anatazama hivi, definitely niko sure ni si miaka 2.
Si miaka 2.
Uh-huh.
Ndio karibu saa hizi naelekea 25.
Oh.
Tumekaa kwa ndoa sana kabla tumpate.
Kabla tumpate.
Oh. Okay. Kwani mlikaa before mpate?
Tumpate ya.
Kwa hivyo kwa ndoa mko miaka ngapi? Juu nikimwangalia unakaa miaka around 20 something hapo. Kama si uko
35.
miaka yako, si yao ya ndoa yako.
Yangu 35.
Juu nikikuangalia unakaa nini?
Mm. Mm.
Kwani mmekaa kwa ndoa for how long?
Tumekaa kwa ndoa, tumekaa kwa sababu tulioana tukiwa wadogo.
Oh, in your 20s.
Tulioana tukiwa wadogo.
Oh. Kwa hivyo that means wewe unaelekea 60.
Hata Mungu akinibariki miezi 2 hivi nitakuwa nagonga 60.
Oh. Oh, wow. Naona lazima umetunza huyu mzee.
Lazima nimtunze, lazima nimtunze.
Juu by the way watu wengi wa rika yake hawakai venye anakaa.
Mm.
Mwili tu nilikataa, lakini mama analisha mzuri.
Kabisa, kabisa.
Oh. Oh, okay. Haya, so mimi hapa sitaki niwaeke sana. Hiyo miaka yenye umekaa na mzee Baba Purity, ni nini umejifunza kuhusu ndoa? Yenyewe saa hii ukiweza kaa chini na Purity, unamwambianga hiyo maneno. Namwambia kama unataka hii ndoa yako idumu, fanya hivi na hivi na hivi.
Kwa ndoa ni kuvumiliana na kuaminiana. Unaona, mkikaa pamoja, mkiwa unaamini bwana yako na yeye anakuamini, hiyo ndoa itaendelea. Bora mtrustiane. Na sasa mara mingi naambianga Purity, mambo mnaweza mkaanzia chini na mkakuja juu. Bora tu mkuwe mnaaminiana na kupendana. If you trust each other, mambo itakuwa tu sawa.
Mm.
Na sasa hivyo ndio imefanya mimi na mzee wangu tumekaa kwa hii ndoa kwa miaka mingi.
Wewe ni nini umejifunza kama baba mwenye hii nyumba? Unajua sasa hapa ni wewe mzee wa hii nyumba.
Unajua kwa ndoa maneno, changamoto ni mingi. Changamoto ni mingi kwa maisha. Saa zingine unaweza lala njaa, haimaanishi kulala njaa utoroke bibi yako ama bibi akutoroke. Ni kuvumiliana, kesho unakuja pata ingine. Kitu kingine ni kuheshimiana. Ukiwa na heshima na bibi yako, Naye pia bwana yako mpatie heshima na watu wa familia itagrow mzuri,
Itakaa tu vizuri.
Kabisa.
itakaa mzuri.
Oh.
Na kitu ya muhimu ni kuweka Mungu mbele.
Kabisa.
Lakini by the way ni ukweli. Ukiweka by the way Mungu mbele, kila siku mambo yako utakuwa unaona iko nywee nywee, si ni ukweli?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kabisa.
Unajua sasa hapa nasikia ugumu kuuliza, lakini wacha tu niulize.
Kijana wangu usikuwe na wasiwasi.
Uliza.
Uliza jambo yoyote.
Mulipatanaje?
Mimi na Baba Purity hiyo siku sijui aliona nikikula chips. Nikalia chips, najua ni ilikuwa kitu ingine ya hali ya juu sana. Toka duka fulani akaona kapita, nikaona kamrembo kameniangalia na mimi nakula chips na soda ile ya Fanta ile.
Kamrembo kafupi kanapita.
Nikaangalia nikasema, ai, chips sikuli peke yangu. Sikuli peke yangu pale, nimeona kitu.
Kumbe.
Mimi kufinya macho hivi naona kanaenda kismile, nikasema mimi na yeye. Nikamuita.
Oh.
Kaka ingine unajua bado vijana wako sasa siwezi ongea mengi, ingine ni historia ya mimi na mama.
Kabisa.
Oh. Nimefurahia by the way. Najua ilikuwa ni ngumu sana kutoa Purity nyumbani. Wewe unajua mtoto wa pekee.
Kweli.
Hey.
Ilikuwa changamoto
Hiyo nakuanga ni kama dhahabu kwa hiyo familia. Kumtoa ni noma. Najua ilikusumbua.
sana. Hata nilikuwa naona ni kama ndauawa.
Lazima mzee alikuwa very tough.
Kuenda kwa hiyo boma haikukuwa rahisi. Ilibidi nitafute wazee.
Ah, ama ule au tuambie tu kweli kama ni mimba ulimtia ukamtia na ukahepa na yeye.
Niende huko nijieleze. Hiyo ilikuwa ya kwanza ndio. Tulitoroka. Na hiyo kutoroka ndio ikafanya nikuje.
Ah,
Juu mzee angeniandama na ningekuwa mashakani.
eh.
Heri nijipeleke.
Aha.
Nilichukua wazazi kaenda nao. Wakajieleza mimi ni nani, mimi ndio niko na mtoto wa.
Lakini I hope finally mlisolve.
Tukasolve, tukapata wazazi wanajua mahali mtoto yuko.
Mhm.
Ako kwa mikono mzuri.
Na mkasikizana.
Tukasikizana.
Mzee, kwa nini mtoto unafunga sana? Anasema mtoto ulifunga sana.
Hii ni gold.
Eh?
Hii ni gold. Najua ikiwa na gold huwezi achilia, alafu ni mmoja peke yake.
Uh-huh.
Ilikuwa ngumu.
Lakini bado inaonekana ni kama bado hujaiachilia.
Siwezi achilia.
Kama leo alikuja kuwatembelea.
Boma iko free, ni yeye ni peke yake.
Ah.
Kila mara lazima wakuje watembelee mzee.
Aha.
Nikiwa wamepotelea kidogo lazima niulize mama yake, msichana wangu ako wapi?
Eh.
Hebu liita msichana nimuone.
Eh.
Unasalimia kidogo, hata kuku aende nayo apatie wajukuu.
But I hope hawalalangi kwa nyumbani. Kwenu hawalalangi.
Kwa nyumba hawezi lala.
Oh.
Kuja tu atembee kidogo alafu wanaenda.
Oh, so hata leo alikuja leo Oh.
Walikuja mchana, mwendo wa asubuhi hivi.
Eh. Eh.
Sasa wamekaa kaa, nimeona msichana wangu na kijana wangu.
Eh.
Sasa inabidi tena niwazindikishe, niwapatie baraka.
Na kwani amu kusema watoto waletwe tushosho.
Kwanza nimekasirika sana.
Eh.
Nimekasirika sana sijaona wajukuu.
Eh, si ndio hiyo?
Nimekasirika sana juu hata kifaranga nilikuwa nimeweka.
Aha.
Shosho yao hata amefunga kifaranga, sasa tuwezi wapatia DC yao.
Hiyo ni ya wajukuu.
Tulikuwa tunataka kuwapatia wajukuu.
Hiyo ni ya mjukuu kupatia, hii enda
Tunataka kuwapatia wajukuu.
Kwani already mko na wajukuu wangapi?
nayo.
Sisi tuna watoto wawili.
Oh, wawili. Na si mnasikia amekasirika. Mbona hamwezi waletea wajukuu?
Ni venye wako kwa shushu yao huko kwingine.
Oh, wako saidieni.
Sasa wako kwa
Sasa wangeweza
Eh.
mamangu sasa.
Eh.
kukuja.
Hey, na hii familia yenu by the way inakaa so sweet. So like mko na attachment hii side na ile side pia.
Na hii side ingine.
Oh. Hey, mimi ile siku pia mimi nitaoa. Nataka hii ndoa ikae hivi.
Kabisa.
Inafaa kuwa hivyo.
Waelewane, waelewane wote.
Yaani hakuna kudanganyana, kila kitu ni ukweli.
Upate mke mwema, upate mke mwema, na mambo itakuwa sawa.
Eh. Eh. Na sasa sasa hapa sijui tutafanya nini. Kwa hii kipindi huwa hatupendi kuweka watu hivyo tu bure and then tuwaache bila hata labda hata kuwazindikisha hawa tuseme na fare kidogo nauli, si ndio? Nyinyi labda mrudi na kaunga kidogo. So hapa kuna hiyo segment tunakuanga nayo ile yenye tunakuja tunakaa chini, tunaongea and then on top na zawadi kazawadi kidogo kazawadi kidogo, lakini hii yetu tunaitanga kama challenge.
Kadogo.
Challenge to loyalty. Tunaitanga challenge to loyalty. Hiyo inamaanisha nataka kuona Ya Purity na bibi na bwanake na mama Purity na bwanake.
Mm.
Je, labda hii ndoa imeshikiliwa ile unasemanga,
Ah, hii yetu imeshikana.
Yeah.
unaona ile yenye unasemanga
Eh.
Eh.
tuko kwa hii ndoa tu juu ya watoto peke yake.
Eh.
Ah, ah, hii si juu ya watoto.
Hii yetu ni perfect, vile nilikwambia mwanzo.
Hii yetu ni ya mapenzi.
Hii
Eh?
Tunapendana vibaya sana.
mulewe.
Na situfanye hivi
Eh.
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 ndio nidhibitishe.
Eh.
Eh.
Yeah?
Eh.
Nataka mnidhibitishe. Ninyi mtaniambia ile tutaangalia.
Mm.
Either tunataka tu ndoa moja kwa hii. Sitaki mambo mingi.
Mm.
Ndoa either ya Purity ama ile yenu kama wazazi.
Moja. Mm.
Kwa
Mniambie
Yetu.
Ya watoto.
tuangalie watoto.
Eh.
Ya watoto iko sawa. Ya
Wacha
Na ile
watoto.
tuangalie.
tutafanya nini?
Eh.
Ile tutafanya.
Mm.
Wacha hii ipite. Kile tutafanya ni challenge rahisi. Na hii pesa tunapeana si pesa kidogo.
Eh.
Eh.
30,000.
Eh.
Ah, hiyo ni pesa mzuri. Hiyo ni pesa mzuri kabisa.
30,000.
Hiyo ni pesa mzuri.
But inakuja na but.
ama sisi tufanye tupewe pesa.
Ah, wacha watoto wafanye.
Hii
Wacha watoto wafanye.
Nyinyi hamtaki?
watoto wafanye.
Wacha watoto wafanye. Ah, hapana, wacha
Hapana, mama hataki,
Mbona
watoto wafanye.
amesema acha sisi
hawataki?
Eh?
tufanye.
Mbona hawataki?
Juu sasa hawa wamekaa miaka mingi, sisi ndio bado tujaendelea sana.
Sisi tumekaa kwa ndoa na hawa ni wachanga bado kwa ndoa. Eh.
So tuangalie if they are loyal to each other.
Kabisa. Eh.
We are loyal, si ndio babe?
Hiyo miaka tumekaa na wewe.
Eh. Si ndio? Hakuna.
Hiyo miaka tumekaa na wewe.
Tuko very loyal, si ndio?
Nyinyi mko comfortable, tuangalie nyinyi.
Eh.
Tunaogopa Mungu.
Juu wazazi wamesema tuangalie hii.
Very, very, very comfortable. Mm.
Kwani unashuku hii ndoa inaweza kuwa
Sitaki mtu achezee msichana wangu. Hiyo ni gold.
Mm.
Eh.
Nikisikia hiyo ni gold.
Ah, hatutaki hiyo mchezo.
Siwezi, baby siwezi.
Lakini mzee wangu ako sawa.
Baby siwezi.
Mm.
So kile tunafanya, nataka tufanye kitu rahisi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Nataka niangalie kama wako waaminifu kwa hii ndoa peke yake.
Mm.
Kama wako waaminifu, hii pesa nitawapatia.
Mhm.
Kama hawayuko waaminifu, hii pesa
Mm.
Inapotea.
imepotea. So ndio maana namwambia kwa hizi ndoa mbili mnipe ile yenye mnaona inaweza kuwa na watu waaminifu. Hii kitu, hii segment iko na advantages mingi sana.
Mm.
Ya kwanza, unajua mtu hujua ukweli, anajua kama bwanangu ama bibi yangu ananichezea. Ya pili,
Kuna pesa.
kuna pesa.
Kwa pesa.
Na sio ni manufaa inatosha.
Eh.
Si ni ukweli?
Eh.
So nawapea last chance, munichagulie kati ya wazazi na watoto. Mnataka tuangalie ndoa gani?
Sisi yetu.
Watoto, watoto, watoto.
Acha niangalie kama msichana wangu, mtu anachezea
Si tuko tayari.
Yetu.
msichana wangu.
Eh.
Nyinyi mko tayari?
Eh, hawa.
Nyinyi mmeamua kukufia hii nini?
Hawa.
Wacha sisi.
Najua hata tukipata 30 hamwezi kosa 15 mtarusha huko.
Hiyo pesa tutaipata, tutagawia wazazi. Eh.
Lazima tutarusha, turudishe mkono.
Of course.
Mtarudisha.
Eh.
Eh.
Before that, wacha nikuulize maswali kidogo. Wacha sasa, mnataka wazazi wakae hapa ama tuwafukuze kidogo?
Hapana, wakae tu.
Wakae tu hapa.
Mm.
Haya, wacha nikuweke mic. Si ndio?
Kweli.
Ndio sasa tumerudi, tumeshift hapa.
Mm.
Kutoka uoe, ni nini umejifunza kwa ndoa?
Ah, vitu mingi, vitu mingi. Lazima tuaminiane kwa nyumba. Usishuku mke wako, naye asikushuku. Ile imani ikue. Ikue kwa nyumba, utaratibu tu yani. Heshima.
Hiyo ndio umejifunza. Na wewe mami? Purity.
Eh, nimejifunza kama mi bibi, najua kwa mwanamke hata Biblia inasema bwana ndio kichwa, mi ni shingo. So sifai kuwa above my husband. So kila kitu kukienda wrong lazima nijue venye tadiscuss naye turekebishe. Kwa cheating najua hiyo tuwezi kuwa tuna cheat. Juu already tulishaoana. Eh.
Haya, wacha niwapee tu kitu inaitwa disclaimer.
Mm.
Yeah.
Disclaimer hii inamaanisha ni kama caution. Kwa hii show yetu hatupendangi kuharibu ndoa.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kweli?
Hatuchukui wacha nitaelezea tu kidogo hapo mbele kwa sababu nitachukua simu zenu. Huwa hatufanyi hivyo juu tunataka kuharibu ndoa. Huwa tunafanya hivyo ndio hii mambo ya kujificha jificha hii. Si unaona siku hizi kuna mambo mingi sana watu wanauana, ati bwana amepata bibi akifanya nini amemuua, bibi amepata bwana akifanya nini amemwekea sumu kwa chakula.
Mm. Mm.
Si unaona vitu kama hizo?
Mm.
Na watoto wanaachwa pale katikati wakiteseka. Si ni kweli?
Akiteseka.
Akiteseka. Mm.
So kwa hii segment tunaambia mtu ukweli. Kama unajua vizuri uko na mpango uko kando kando, ni heri useme tu mapema.
Mm. Mm. Hey, mbona una wasiwasi? Mm.
Usikuwa na wasi, ni heri tu useme mapema.
Ni masaa.
Basa, haina shida.
Eh?
Twende kwa simu direct.
Tunaenda tu.
Twende kwa simu direct.
Eh.
Okay.
Juu unajua the only way naweza jua kama mko loyal ni through tu niangalie simu zenu.
Mm. Mm.
Tuongee tu kweli. Sisi tumepatana hapa tu sasa.
Eh.
Kwa ufupi ni nini unaangalia kwa simu?
Kwa simu sinaangalia mambo mingi.
Utaingia kwa mambo
Tuanze na yangu.
Siingii kwa mambo mingi. Simu peke yake.
So tunaanza na ya nani, yangu ama yake ya mzee?
Yeah?
Tunaanza na ya mzee ama yangu?
Zote any.
Peana yako Purity, peana yako
Peana yako.
Ndio hii yangu.
kwanza iangaliwe.
Hii ni ya Purity ama ni ya mzee?
Hii
Ni yangu.
Na ya mzee iko wapi?
iko hapo.
Mzee hauna smartphone?
Mi napenda bibi sana, heri bibi akuwe na hiyo.
Mzee hana smartphone aje? Na bibi naona venye ako na smartphone kubwa. Hii ni iPhone.
Nashangaa.
Nampenda sana.
Eh? Hii ni iPhone ama ni nini?
Nampenda.
Eh? Hii ni iPhone. Mbona mzee anunulia bibi iPhone lakini hana smart. Mzee atutolee smartphone.
Ni wa maana sana.
Mzee atutolee iPhone.
Mzee anasema hana iPhone.
Atutolee smartphone.
Ni wa maana sana bibi yangu.
Alisema ati yeye hataki, ati mimi anibaie.
Niko sure hizi kosa smartphone. Ah, bana mimi najua mimi ni mwanaume kaa wewe. Unajua kuna kasimu nafichanga, but ile simu yenye unatumianga ni gani?
Mbona unafichanga simu?
Toa simu iko hapo kwa bag.
Sijifichangi simu.
Si niliona simu hapo kwa mfuko, iko hapo
Ako na simu?
Eh?
kwa mfuko hapo nyuma. Kuna smartphone hapo.
Ah.
Mtolee hapo nyuma, iko hapo kwa
Hey,
Eh.
bag hapo nyuma.
babe, surely.
Eh.
Nilikuwa nimesahau.
Ah, mfuko ya chini nilitaka kuona
Kai.
Ya chini.
hapo kwa hiyo mfuko yao.
Umeficha simu.
Nilikuwa nimesahau.
Hapo. Ni kama niliona hapo.
Na najuanga uko na hii katululu.
Ah, na hii ni ya nani?
Mzee ako naye.
Ndio hiyo. Na ndio hiyo.
Au.
Na hiyo ni ya nani? Hata mpaka hiyo ingine.
Mpatie zote.
Kai.
Mbona unakuja kudanganya mbele ya wazazi jamani?
Sijadanganya.
Eh?
Sijadanganya. Ni kweli ni zangu.
Ona hata sasa hivi venye umeishika.
Na mbona mimi hata sijui simu kama uko na hii ya smartphone?
Mbona uko na wasiwasi? Tuanze hapo.
Na si nilikununulia yako baby.
Na mbona unaficha simu?
Mbona uko na wasiwasi?
Sijaficha, sina wasiwasi.
Haya, peana simu.
Unaona venye ameishika. Already inaonyeshana, angalia.
Amefinyilia ni kama anataka kubonda simu.
Angalia umeishika upside down. Already inaonyeshana
Shika simu
Niko tu
uko na
vizuri.
sawa.
wasiwasi.
Leta nikuoneshe venye hii simu inashikwa.
Kuna wasiwasi, shika vizuri, shika vizuri.
Koja.
Si leta nikuoneshe.
Kuna wasiwasi yote.
Si leta nikushikie.
So, angalia kwanza hiyo.
Kwani unaogopa nini? Leta nikuonyeshe, shika simu vizuri.
Eh. Hebu niweke hii pattern.
Na imezima aje?
Kuna kitu unaweza kuwa unaficha.
Sifichi chochote.
Hebu leta hizi simu nikae nazo. Zote mbili.
Zote.
He, na mbona unadanganya ati hauna simu?
Yangu imejizima, acha ijifungue.
Na tutangoja tu. Hebu uliza your husband maybe ni nini ako na wasiwasi.
Hata sina wasiwasi. Nilikuwa nafikiria vile tunaenda tuchukue watoto kule.
Na hii simu mbona mimi sikuiona? Mbona mama ndiye aliona simu, mimi sikuona hiyo simu nyingine ya smart?
Saa zingine ifanyi, saa zingine ni
But haujui simu zake.
Mimi najua tu hiyo moja ndogo.
alipa mdogo mdogo.
Na sikuwa nilipa mdogo mdogo, huwa hatufichani vitu. Si ungeniambia tuko na simu ya lipa mdogo.
Hey baby.
Bro, kwani unafichanga simu?
Ndio nashindwa.
Bibi yako yani simu yenye anajua ni hii.
Imagine hiyo amulika mwizi.
Hiyo naendanga nayo kazi saa zingine lazima nichukue vitu zingine nipige picha.
Kwanza uko na simu smart hata kushinda yangu. He?
Vitu zingine kwa online.
Sasa unanifichia simu, kunionyesha tu.
Baby sijaficha. Si unielewe.
Na si ndio imetoka nyuma ya bag na ulikuwa umesema una.
Mostly siitumiangi sana.
Sasa kama umeshaanza kuficha simu mapema hivi.
Huwezi niamini? Hauwezi niamini.
Anakuamini. Si ni simu nashangaa kwa nini umeficha.
Unafanya mpaka wazazi wataanza kunishuku.
Ndio hii.
Eh, wacha nianze na hii. He, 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 he. He. Hapa ni kama kutakuwa na mahali ya mshike mshike. Unajua hali ya mshike mshike? Eh? Unajua hali ya mshike mshike?
Aje tena nieleze.
Hali ya mshike mshike ni kama hii yenye tuko nayo hapa sasa. Hii yenye bibi amesema hauna simu. Yaani ukamwambia ati oh, simu ni alipa mdogo mdogo, nikashangaa. Simu za lipa mdogo mdogo hufai kuonyesha bibi yako.
Aki surely.
Tuanze hapo bro.
Hapana.
Ulisema unaitwa
Ma.
Mark.
Mark. Hey, bibi yako hafai kujua simu yako ya lipa mdogo mdogo.
Yaani situmiangi sana vile kama
Uko sinsia kabisa hujaiona.
Sijaiona mimi hata si usikii nakwambia ni hiyo ndio ako nayo. Nasikia mama akisema iko nyuma ya bag. Sasa mimi sijui.
Na ni ukweli bag ni ya nani?
Ni yake.
Eh.
jamani, kwa nini nimekosa?
Si ndio unaniaibisha mbele ya watu surely.
Hey.
Sasa kusema tuko na simu kwani ni makosa?
Hey.
Hey babe surely.
Hey.
Siko tu mpole.
Sasa nakaa ni kama ni muongo.
Unafanya mazee mama anaanza kunishuku.
Asiniende amesema uko na simu kwa bag. Sasa mimi si unaona sikuwa najua. Hamza wewe ulikuwa umeona simu?
Ah, sijaona.
Kwa hivyo ni si wawili ndio hatujui.
Na hujasikia ikilia. Na hujasikia ikipiga.
Kwa hivyo uko na namba ngapi in short?
Sijasikia kilio.
Kwa hivyo kuna namba zenye uko nayo yenye bibi yako hana.
Bibi yangu ana namba yangu.
Juu kwa hii smartphone, kwani namba yenye unatumia ni gani? Kama bibi yako hata hii smartphone amekuja kuijulia hapa sahi.
Airtel. Airtel. Airtel.
Uko na namba ngapi?
2.
Kwa hii kadogo unatumia hii ingine Airtel.
Safaricom.
Okay. Acha ni search the word love. Eh? Simu ni ya bibi yako hii. Ushaimshuku?
Bibi sinakupenda surely.
Sasa hata mimi nakupenda babe. Si hakuna shida.
Hii ni mambo gani?
Si ni simu tu.
Hii ni mambo gani tena hii?
Si ni sawa, si ni simu tu.
Nikaa tuko kesi.
Hapana. Si kesi, si ni wewe ndio umefanya makosa. Kwani umeficha simu? Kwa unadanganyana.
Sijaona chochote hapa. Wacha tuingie kwa simu ya mzee mzima. Simu ya mzee mzima. Anaitwa mzee, umesema mzee?
Si unaona tuko loyal. Si hatuwezi.
Acha tuangalie.
Sasa hata mimi niko loyal.
Si hakuna kitu tutapata.
Wacha nikuulize, tukiangalia tu kweli Mark. Hii simu yako. Hii simu yako hauna messages isipokuwa kwa jahazi. Haya, M-Pesa, Airtel Info, Credo Sasa, Airtel, hakuna messages. Ile tu to be sincere, hiyo ni inbox. Draft 0, outbox 0, sent messages 0, delete messages, Iko right message, inbox, drafts, outbox, na hata haina hata password. Already hiyo ni red flag. Hiyo peke yake hiyo ni red flag. Ukweli uongo?
Sifichangi bibi yangu chochote.
Haina kitu.
Ah, shika hii kwanza.
Sifichangi bibi yangu.
Sasa niwekee password ya hii.
Si ndio?
Si unaona niko loyal.
Niwekee ya hii. By the way, hii simu inakaa mpya na inakaa smart.
Sijamaliza kuilipia. Nilipa mdogo mdogo.
Hata kama nilipa mdogo mdogo bro. Mimi sionangi watu wanaficha hizo simu.
Ni hapa hakuna kitu, shika.
Mimi ni mloyal baby.
Si ni sawa, fungua ingine.
Jamani, kwani unanishuku baby?
Si ndio tumalize hii story twende. Sasa maneno ya kushuku imetoka wapi tena? Kwani kuna kitu unaficha?
Ah, ndio nimefungua simu basi.
Niguzie hii tu, niguzie hiyo. Guza, eka hizo pata, hizo nini? Eka finya. Hiyo ndio nilikuwa nataka nione. A good one. Aha. Hey. Mark.
Ndio.
Kuna kitu naweza taka kuambia bibi yako before nianze kuiangalia.
Mimi kuambia bibi yangu?
Eh.
Bibi yangu nampenda. Huyu. Sitakangi mtu anacheza na yeye. Maybe, si ndio?
Hata mimi nakupenda.
Kuna mtu hapa naona unapigia pigia sana. Unaitwa Kasheri? Unaitwa Purity Kasheri?
Hapana, mimi naitwa Purity, hapana.
Oh.
Kasheri.
Kasheri ni nani? Juu naona so far jana peke yake umempigia 16 times.
Eh?
16 times ndio hii. You can confirm Kasheri 16 times jana peke yake. Na umesema wewe huyu si ya Kasheri.
Babe, Kasheri tena.
Nani Kasheri ni? Ah, mimi sijui.
Eh? Na si ni simu yako ama?
Sijui. Ni yangu. Labda nilisaidia mtu.
Eh?
Labda nilisaidia mtu akatumia.
Ulisaidia mtu?
But sio my save. Hii si Truecaller. Si ni kwa calls. Umeisave wewe mwenyewe.
Ni Kasheri.
Babe, sasa Kasheri ni nani?
Mimi sijui.
Juu mimi siitwi Kasheri.
Ni kidogo tu. Acha niingie kwa messages.
Unapigianga hizi simu wapi?
Saa zingine nasaidianga watu marafiki kwa kazini.
Ngoja kidogo. Kwani mnaishi side gani?
Sisi tunakaa hii Umoja.
Hapo Umoja.
Umoja.
Moina.
Umoina. Juu Kasheri naona hapa venye amemwandikia. Mwambia ndio nimeshuka hapa kwa maji. Kwa maji kwa wapi?
Wa? Umo 3, Umoja 3.
Umoja 3. Ndio nimeshuka hapa kwa maji. Akamwambia ningoje hapo. Wewe ni ulimwandikia. Ningoje hapo, I'm coming in a few. Huyu akamwambia please usinikose kama last time. Usikae. Umeona? Huyu akamwambia ni sawa, tafutanga kasoda kaku cool down Before we fire things up.
Ah, acha kutoroka, kuja tu babe.
Hiyo ni simu yangu kweli?
Kwa nini unatoroka?
Bado hapa hata mambo sio.
Si ukuje.
Gacheri ni nani?
Si niku
Hii simu si mimi.
Hii actually it was yesterday.
kwa nini una shift?
This was yesterday.
Siwezi.
Yeah, si ndio hii ni jana.
Baby, mimi sijatuma vitu kama hizi.
Kwanza ni usiku. Saa ngapi?
Haya.
Saa 2.
Baby, mimi sijatuma
Acha tuingie WhatsApp.
Huko venye ulitoka saa 2.
vitu kama hizi.
Haya, tuingie WhatsApp.
Babe, Gacheri ni nani?
Mimi sijui
Holololololo. WhatsApp amefanya nini? Amempin. Amepin. Ndio hii Gacheri.
hii mambo gani.
Sawa.
Naona.
Aha, Gacheri naye hajaweka mpaka status, nini? Profile picture. Acha tufunge conversation. Oh, yo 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 yo.
Babe, kuja tu.
Angalia. I thought vagina,
Baby, mimi siwezi fanya vitu kama hizi.
Ungoje, kwa nini unajishuku?
angalia. I thought vagina expands by time.
Hey.
Kumbe zilikuwa tu ni propaganda za watu. Sasa ndio nimeamini kumbe some sweet vaginas belong to watu wako over 50s. Huyo akamwambia haki usikuwa unanichocha. I hope you enjoyed it too. Huyo akamwandikia akamwambia, aha, I enjoyed by the way so much.
Baby, unasikiza hizi vitu? Babe, unasikiza hizi vitu?
By the way hata sikuwa naamini.
Si ungoje.
Halafu can I ask you a favor? Don't tell Purity what is going on.
Ah.
So Gacheri ni mtu anakujua.
Si unasikia?
Haya, huyu akamwambia of course I cannot tell her. Hata na nini hiyo nao nitazikwa nayo. Pia wewe nifanyie favor, usiambie mtu there is something that happened.
Baby, it's a lie.
Huyu akamwandikia akamwambia, can you send me some hot pictures? Akatuma nini?
Eh, ndio hiyo akatumtumia kinembe. Kinembe.
He.
Sasa una justify aje?
Wa. Wa. Wa.
Hebu niambie.
Wa.
Sijui hizo vitu.
Aha.
Ujue vitu aje?
Ngoja kidogo. Huyu akamwambia, by then nikuulize, I hope ushafika menopause.
Hey.
No need ya contraceptives. Huyu akamwandikia akamwambia, hizo vitu ni za kina Purity. Mimi rika yangu ni ya mechi bila mabao. I hope by the way you are not expecting any kid.
Baby, usimwamini.
But if you need one, I can adopt it for
Sijui hizi vitu.
Hey.
you. Aha.
Wacha kunishika.
Ngoja kidogo. Huyu akamwambia, akacheka, akarudisha tu emoji twa kucheka. Akamwambia I'm kidding. Of course unajua hawa wangu wawili wamenichosha.
Eh.
Huyu akamwambia, can we repeat it again?
Yes.
By the way, I think the way I'm aging, the more horny I'm becoming. Huyu akamwambia, akamwandikia, that's why niko hapa hivi. Nitakushughulikia hadi ushangae. Bora Purity ananilisha vizuri. Huyu akamwambia I'm feeling, huyu akamwandikia I'm feeling jealous. Mbona unashinda ukimtaja taja? Huyu akamwambia I'm sorry, I was just kidding, eh?
Baby, do you believe these things?
Can I have some hot videos? Na vile amemwandikia.
Eh.
Akatumia picha ya nini? Hii video. Eh? Hey, hey.
Hebu acha kunishika.
Eh.
Wah, wah.
Unaamini hizi vitu?
Gacheri ni nani?
Wah.
Mimi sijui.
He.
Surely.
I don't know.
He.
Baby, surely.
Gacheri ni nani?
Baby, mimi nakupenda hivi.
Sasa unataka tuanze kupiga kelele kwa barabara? Gacheri ni nani?
Na venye tumetoka huko vizuri.
Eh, tumetoka vizuri, lakini si umesema tuko loyal wote.
Yeah.
Na mbona wewe sasa uko na simu ingine kando huku ya mpango wa kando?
Si mpango wa kando. Si
Eh.
Huu nayo ni mpango
nilikwambia ni amlipa mdogo mdogo.
Huu ni mpango wa kando, mbona unakataa?
wako wa kando. Tuambie tu Gacheri, imagine aibu mbele ya wazazi.
Eh. Surely.
Baby, ni nini unipeangi?
Penye ulinitoa tu kwetu mtoto mmoja tu hivi.
Si ungesema tu usishike simu.
Ni nini unipeangi?
Kwa nini umeshika simu? Kwa nini umetoa hii simu kama ulikuwa unajua ni ya kucheat?
Njoo hapa, kuja hapa, kuja hapa Mark. Kuja hapa, kuja hapa. He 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 he.
Hata una aibu Mark.
Bro.
Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo baby.
Surely. Mbele ya wazazi.
Siwezi, siwezi.
Sasa hizi ni aibu gani unanipea mbele ya wazazi wangu?
Siwezi. Mimi naheshimu wazazi wako.
Yaani kwa hivyo umekuwa ukinicheat na Gacheri mpaka umeniingiza majina ati mimi niko menopause.
Hebu ngoja kidogo tusikie.
Gacheri
Ngoja tusikie mzee.
Surely.
simjui.
Mzee atasema nini? Mzee, wewe ni wewe mwenye hii familia, si ndio? Si ndio? Umesikiza kila kitu hapa.
Mark.
Ongea tu kweli wewe kama mwanaume. Gacheri ni mpango wake wa kando, sio mpango.
Gacheri ni mpango wako ya kando.
Eh.
Na si umwambie, ambie bibi yake ukweli ni nani?
Mbona unakataa? Mbona umekuwa ukinicheat? Alafu nanizindikisha vizuri
Mark.
Mark,
tunaenda hadi kwetu.
Mimi siwezi.
kijana wangu.
Ai baba.
Imagine venye huyu mtu alinibembeleza.
Nini inaendelea?
Baba, na vile nakuheshimu. Na
Mama, unajua tu mtu venye amekuwa akinibembeleza, ako na
Wewe Gacheri ni nani?
mimi simu hata sijui Gacheri ni nani.
mpango wa kando. Hebu imagine.
Hapana. Hataelewana.
Kumbe hii simu ndio maana ameificha huku nyuma ya
Hebu ambia msichana Gacheri ni nani? Tujue ukweli.
Baby, vile nakupenda hivi.
bag. Unanipenda na hii simu ni ya nani?
Mzee si
Hii
Eh?
alikupea bibi roho safi.
simu ni ya nani?
Nilikupatiana msichana bure.
Imagine.
Na siwezi kukosea.
Eh? Nishai kucheat.
Ashaileta mahari.
Eh?
Mimi sijai kucheat.
Siwezi kukosea.
Mbona unanicheat?
Siwezi nikakukosea.
Na Gacheri na mimi si tu Gacheri.
Ai baby, ni mtu ametumia simu yangu, ni mtu ametumia simu yangu.
Mbona ukanifanyia hivyo surely? Si wewe umesema sahii hapa una mpango wa kando.
Ai, Gacheri ni nani sasa baby?
Ujui Gacheri ni nani?
Mimi sijui.
Uko serious kabisa ujui Gacheri ni nani?
Sijui, sijui.
Babe, sema ukweli.
Aki, sijui.
Tutaprove tu sahi kama ujui.
Sijui, sielewi, sifahamu.
Tutasema tu saa hii kama hujui ni prove.
Sijui.
Tuta prove saa hii.
Serious sijui.
Una mpango wa kando.
Siwezi nikakudanganya.
Hujui Gacheri ni nani?
Ai.
Messages ndio ziko kwa simu.
Sio niamini.
Kwa hivyo uko sawa kabisa tu prove ni nani huyu Gacheri.
Ah, baby, baby wacha kelele.
Ngoja. Wachana na maneno.
Unafanya wazazi, unafanya wazazi.
Nafanya wazazi na naona niibisha mbele ya wazazi surely, na venye mimi nimekuanga nikijua uko loyal.
Wana make scandal.
Na mbona huyu Gacheri na picha sura yake hivi?
Hebu imagine hata akuwekei hata picha yake ya sura.
Mimi hata sijawahi ona hiyo sura.
Kwani hata profile yake hajaweka picha?
Hakuna picha hadi picha kutumia anapiga nusu.
Anapiga akiwa uchi anaweka nusu. Kwani anakupigianga picha nusu nusu yeye anakutumia?
Mimi
Mbona hajawahi kutumia sura?
baby, mimi naweza weka picha ya uchi hapa na kwanza tunaendanga kanisa.
Juu huyu ni mtu naye anajua Purity.
Si huo Gacheri anaweka, si ni Gacheri ndio anakuwekea.
Huyu ni mtu anajua Purity na haki isikuwa ni rafiki yake Mark.
Unaweza nicheat hadi na beshte yangu.
Ai, siwezi.
Mbona anamjua?
Akina vile nakupenda baby.
Unanipenda na unanicheat surely. Mpaka umechukua simu ukanunua extra unaficha ndio nisijue.
Siwezi. Ai, baby, umenizalia watoto wawili, siwezi, siwezi.
Sawa. Wacha tufanye rahisi, si ndio? Si ndio hii simu hapa. Wacha tuchukue hiyo namba tuone Gacheri ni nani.
Ni best yake, kama ni best yake akisema
Wacha nipige nione huyu Gacheri ni nani.
Una make scandal, twende home kwanza.
Wacha, hapana, acha na story ya home. Acha na story ya home.
Sasa unaingiza wazazi kwa story.
Tunaenda aje home na already scandal ishatokea hapa?
Mambo kama hizi tunaongea wawili huko.
Hatuwezi enda home. Acha na hizo story. Wacha tupige simu. Si umesema Gacheri wewe humjui ni nani?
Ah, baby. Ah.
Wacha tupige, ngoja.
Babe, twende home.
Wacha tupige simu tujue Gacheri ni nani.
niweke namba
Sasa unaingiza
Nipe namba.
0745
wazazi. Acha kuingiza wazazi kwa mambo kama hizi.
Kai.
07 nionyesha pin kidogo tu. Ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Acha.
07 eka, aha.
Hey.
Ah, eka hii namba, eka hii namba, eka hii namba. Eka hii namba, eka hii namba.
Mimi sijui, mimi sifahamu, sijui.
7.
Eka hii namba, aha, 0745. Ah, eka tu namba, maliza 68 73
Babe, babe, twende home.
Already hata ishaleta jina.
kidogo tu.
Twende home.
Hebu kidogo mwisho.
Ishaleta jina hata.
Hebu. Sweet mom. Hebu.
Ah,
Sweet mom nani?
Ni ya mama.
mambo gani sasa?
Mama yangu.
Gacheri nani? Hebu.
Si ndio hii sweet mom. Hii namba ni ya mama yangu kwa hivyo.
Hii mambo gani? Hii mambo gani sasa hii? Mambo gani?
Hey.
Damn. Damn. Mambo gani sasa hii?
Mom. Mom. Surely. Mom. Yani mom wewe ndio unaniweka uchungu kama hii surely. Yani Gacheri ni wewe mom. I can't believe this. Mom. Gacheri ni wewe. Aki mom surely.
Hii ni mambo gani sasa hii?
Why? Why mom? Why did you decide to hurt me this way? Why? Mbona aki mom, kwani nilikosea nini aki woye? Nilikosea nini mom? See, I thought you loved me. I thought...
Purity, Purity.
Okay.
Eh?
But dad,
Jesus.
Ni maneno gani sasa ulikuwa
Sasa sasa
dad, dad,
unasema mbele ya baba yako?
ona sasa, ona sasa, ona
Eh?
dad,
sasa.
Ni maneno gani ulikuwa unasema?
dad. Oi, dad
Ona sasa.
Eh?
Okay.
usikufe aki. Dad oi.
Baba.
Unasikia maneno yako ile umesema mbaya ndio inafanya
Unajua ndio umekuwa ukinishughulikia.
Baba.
babako anaanguka chini.
Wachana na hao wanipendi.
Baba.
Dad oi, amka.
Guys, sasa hii ni mambo gani?
Dad amka tu.
Baba.
Aki nisaidieni. Dad, dad aki
Baba.
Baba Purity.
uishe.
Baba Purity.
Dad, please, please dad.
Baba. Guy.
Baba Purity.
Please, dad.
Jesus.
Oi, Baba Purity.
Dad, please don't. Please don't die, dad. Please don't. Watch out. Dad, don't.
Hii ni mambo gani hii sasa?
Wewe ndio umeleta hii maneno yote wewe Purity.
Dad, don't. Toeni mkono zenyu hapa, dad, please.
Wewe ndio umeleta hii
Guy.
Dad, don't do this to me, please.
maneno yote. Baba Purity, amka.
Dad, don't.
Amka mzee wangu.
Nimekuambia tu mambo wachana nazo.
Please, dad, don't leave him, please.
Guy.
Purity.
Oh, please, please come back, Dad, please.
Baba. Baba. Amka.
Dad, Dad, you can't do this to me.
Amka baba.
No, don't do this, Dad, please.
Guy. Baba.
Please, Dad, toeni mkono zenyu
Baba Purity.
Mfungue shati.
hapa. Tokeni hapa. Dad, please.
Baba.
Dad, Dad, come.
Hebu kidogo, hebu
Usituache.
Dad, Dad, please.
mpe hewa, mpe hewa.
Purity, amka hapo.
Guy, hii ni mambo gani?
Dad, toka hapa. Ndio usiniongeleshe.
Hebu kata kidogo director.
Guy.
Please.
Kuja kuja kwanza tusaidie na CPR, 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 CPR.
Dad, please. Dad, Dad, please.
Guy.
Purity, amka hapo.
Dad, come back.
Wewe ndio umefanya
Anapumua.
Tokeni hapa tamna haya.
babako amke. Wewe ndio umefanya
Mfungue shati.
Dad, please.
babako aanguke.
Mfungue shati.
Dad, toa mkono yako.
Baba Purity.
Toa mkono zenyu.
Guy, baba.